Mkurugenzi wa halmashauri ya mji, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, Mheshimiwa diwani wa Nzega Magharibi, karibu sana. Karibu ofisini.
Salama lakini.
Karibu ofisi ya mkuu wa wilaya.
Asante sana. Habari sasa. Asante.
Karibu.
Ingia shehe wilaya. Shehe wilaya yuko wapi?
Basi ukimaliza basi niambie tuanze. Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Tanzania, naomba nitumie fursa hii. Samahani, naona bado wageni wanaingia. Dakika kujisimama. Naomba nitumie nafasi hii kukukaribisha sana katika wilaya yetu ya Nzega. Karibu sana na ujumbe wako wote. Mimi kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Aquila Kulimba, mkuu wa wilaya ya Nzega. Karibu sana. Labda tuanze kwa utambulisho kwa mujibu wa ratiba yetu. Naomba mtambulishe wenyeji waliokupokea, kamati ya usalama ya wilaya ikiongozwa na katibu tawala. Naomba wote tusimame kwa pamoja.
Asanteni, asanteni.
Naomba nikutambulishe, yupo mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi.
Assalamu alaikum.
Taja jina lako
Naitwa Mwita Mtoka,
na wadhifa wako kwenye chama.
ni katibu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Nzega.
Mheshimiwa, nikutambulishe mkurugenzi wa halmashauri ya mji Shomari Mlongo, huyo ni mkurugenzi wa hapa tulipo kwa eneo lake la kiutawala, lakini yupo mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kilongozi Kibamba.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Asante sana. Naomba mtambue mheshimiwa diwani wa hapa mjini
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
anaitwa Bwana Salim. Ili kwa wenyeji nimemaliza utambulisho. Mheshimiwa Mufti, Nzega ina halmashauri mbili, ina majimbo ya kiuchaguzi matatu, lakini tuna kata 46, tuna vijiji 179, tuna vitongoji 1113. Kwa hiyo ina mitaa 21. Kwa hiyo Nzega ni kubwa kidogo. Kwa hali ya kiusalama Nzega ni shwari, ni kuondoe wasiwasi, tukilala hapa tuko salama kabisa na tishio hakuna, na hii ni kwa sababu tuna ushirikiano mkubwa na viongozi wa dini na watu mbalimbali, makundi mbalimbali. Hiyo imepelekea hali ya usalama ikawa nzuri. Kwa hiyo Wananchi wanaendelea na shughuli zao za kuzalisha bila wasiwasi. Kimahusiano tuko vizuri, serikali na viongozi wa dini. Mheshimiwa Mufti, mimi hapa akitindikiwa huwa sisiti kumpigia Mheshimiwa Sheikh wa wilaya. Anakuja hapa na jopo lake, tunateta humu ndani, tunafanya mashauriano, tunatoka kwenye hilo janga ambalo litakuwa linahitaji. Kwa hiyo mahusiano tunayo mazuri sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, mimi nikukaribishe sana, karibu sana.
Asante sana.
Na kwa mujibu wa ratiba utalala hapa katika wilaya yetu ya Nzega, hakuna wasiwasi. Usalama wako umeimarishwa, yaani hakuna matishio. Kwa hiyo utalala hata mlango ukiacha wazi hamna tatizo. Karibu sana.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sababu na muda wenyewe tutupa mkono, basi na mimi nisitawalishe mazungumzo, nimkaribishe Mheshimiwa Sheikh wa mkoa aweze kumkaribisha Mufti, basi kama anacho cha kusema aseme, lakini pia tuombee dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, toka tumeanza ziara juzi, jana na leo, kumekuwa na utaratibu wa kupita kwa wakuu wote wa wilaya na wa serikali ukiwafanyia dua na kuwatakia kheri kwa Mwenyezi Mungu. Kwa na hapa kadhalika, Mheshimiwa Mufti, naomba kwa hisani yako kumfanyia dua mkuu wetu wa wilaya na wasaidizi wake, lakini na Waislamu wote wa wilaya ya
Asante. Kaeni sisi. Kuna utaratibu wa itifaki ya kusimama wakati wa kuzungumza. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa viongozi wengine wa wilaya, mkurugenzi wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri, vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa diwani na viongozi wote mliopo hapa, shehe wa mkoa, shehe wa wilaya na ujumbe aliotongozana nao. Nichukue fursa hii kwanza kushukuru kwa taarifa ambayo umeitoa sasa hivi, kwa sababu viongozi wangu nawahimiza siku zote shughuli zao wanapozifanya katika eneo walipo, ikiwa ni wilaya, mkoa, wajaribu sana kujihusisha, kushirikiana na serikali na kushirikiana vile vile na maeneo mengine kama vile watu wa dini nyingine na taasisi nyingine kwa ajili ya kujenga amani na utulivu. Na namshukuru Mungu kwamba na hapo kwa mujibu wa taarifa yake nimekuta jambo lipo. Kwa hiyo kushukuru wewe, kushukuru vile vile afisa tawala kwa kusaidia pamoja na wasaidizi wako wote waliokuwa chini yako, kamati yako ya ulinzi na usalama kwa kazi mnayoifanya, na niombe Mungu muendelee ushirikiano huo. Na labda imekuwa ni tabia ya mkoa wa Tabora, kwa sababu toka tulipotoka tumekuta utaratibu ni huo huo. Toka tumekutana mkuu wa mkoa kule mpaka wilaya zote zilizopita tumekuta utaratibu unafanana. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, na huenda nikawa hapa kwa amani, na nitaondoka na amani, na nitachukua salamu zenu nitazifikisha huko ninakokwenda. Baada ya kusema hayo, niombe dua tu Mwenyezi Mungu ajalie. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu ala rasulillah.
Amin.
Mwenyezi Mungu nakuomba mjalie mama yetu huyo mkuu wetu wa wilaya pamoja na mkuu wetu pamoja na dasi pamoja na viongozi wengine wote waliokuwa chini ya mama yetu huyu DC pamoja na kamati ya ulinzi na usalama.
Amin.
Mwenyezi Mungu wape kinga kwanza, na wahifadhi na kila balaa, na uondoshee makero yao, na uondoshee shida zao, lakini wazungushie ukuta wa kinga yako, kisha wape baraka katika kazi zao, waweze kuhifadhika na kuonekana na wakubwa zao. Mwenyezi Mungu, kila mmoja anahitaji kusonga mbele zaidi, na kuomba Mwenyezi Mungu wanyanyue daraja zao, wakubwa zao watazame kwa macho mawili ya mazingatio, watafutie nafasi zilizokuwa bora, zilizokuwa za juu zaidi kuliko hizo walizokuwa nazo, lakini kazi zao wanazozifanya zisipate thamani mbele yao. Hizo kuna kuomba amani katika nchi yetu, na usalama katika nchi yetu, katika nchi Tunakuomba malengo anayokusudia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake wakiwemo viongozi wa serikali wa wilaya hii. Mwenyezi Mungu ajalie mambo hayo yatimizwe na awape taufiki ya kuweza kuyatekeleza. Mwenyezi Mungu tunakuomba salama katika mji wetu huu wa Nzega na ziara yetu hii iwe ya salama, tuweze kumaliza kwa salama kama tulivyoingia kwa salama.
Nimesema
Kurejea kidogo nyuma kwamba
Hapo ndio kuna watu.
Polisi wa safari anajua, mwambie kama
Ndio na Anasema.
Mheshimiwa Kiomoni, Mheshimiwa kuja zaidi twende.